Karibu ndani ya juma lingine katika dakika 30 za taarifa na marejeo ya matukio mbalimbali ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Wiki hii Simba ilicheza mchezo wake dhidi ya Coastal Union na kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Huku Moses Phiri naye akiendeleza moto wake wa kufumania nyavu za wapinzani. Lakini pia zoezi rasmi la uchukuaji wa fomu lilianza rasmi tarehe 5 mwezi huu kuelekea katika uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba. Karibu sana shabiki kipenzi na mwanachama halisi wa Simba. Hii ni Simba TV. Wiki hii Simba Sports Club wameendelea kukusanya alama katika ligi kuu ya NBC baada ya kutoa alama 3 katika uwanja wa Mkwakwani mara baada ya kuishushia kipigo Coastal Union cha magoli 3-0.
Chama kwa Mzamiru Yasin, ameuacha tena kwa Mwamba Lusaka. Chama kwa General Moses Phiri, anampunza Phiri! Wanaishuhudia salute mashabiki wa Simba katika uwanja wa Mkwakwani. General Moses Phiri anayeongoza jeshi la wekundu wa Msimbazi kusaka alama tatu katika uwanja wa Mkwakwani dhidi ya Wagosi wa Kaya. Kelele unazozisikia ni za mashabiki wa Simba ambazo zimeinuliwa na General Salute Giver Moses Phiri. Mzamiru Yasin Saidi akaona alipo Chama, lakini Chama akaona alipo General Moses Phiri, naye aliona wapi zilipo nyavu. Chama na Phiri waliomba na milango ya Coastal Union ikafunguka. Nini afanye mlinda mlango Mahmoud Hussein? 1-0 akiongoza Simba, 1-0 akiongoza wekundu wa Msimbazi. Captain Fantastic inapigwa pasi ya kupenyeza kwa Shomari Salum Kapombe. Shomari Kapombe anakwenda chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Nafasi ya Simba ya kuandika goli la pili, amechezewa ndivyo sivyo. Shomari Salum Kapombe ameing'amua mwamuzi, wakati Jones Arukia aliona bora Yeshe Lameck Lawi, kwa nini apite Shomari Kapombe na mpira pamoja? Akaona ni bora kimoja kiende, Shomari abaki, kitu ambacho kinamgharimu. Anakodoa macho Moses Phiri. Yapo mengi yaliyokuwa magumu kwa Moses Phiri, lakini kufunga haijawahi kuwa miongoni mwa hayo. Ahmed Ally anasema shughuli imekwisha. Simba wanasema shughuli imekwisha. Mwina Seif Kaduguna anasema shughuli imemalizika. General Moses Phiri yanayohitaji usaidizi. Hii hapa penalty iliyosababishwa na Lameck Lawi na ikawekwa kambani na Moses Phiri General, sasa akilingana magoli ya kufunga katika NBC Premier League na mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele. Moses Phiri yeye anataka magoli. Phiri! Boko! Chama Clatous! Mwamba Lusaka! Football brain! Anaandika bao la tatu kwa Simba. Sikio la kufa lisikii dawa. Moses Phiri alilitafuta akakataa mlinda mlango Mahmud, lakini ilipowekwa na kumkuta Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, mbele yake zilikuwepo nyavu na akauweka kambani. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wamechachatika sana wagosi wa Kaya, nyekundu ikitawala, lakini ni nyekundu ambayo inatoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo.
Mara baada ya mchezo huo, Simba inakuwa imefikisha michezo yake 15 ikiwa katika nafasi ya tatu, ikiwa imekusanya alama 34 na hivyo Kujiandaa na raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC. Naye kocha Juma Ramadhani Mgunda mara baada ya mchezo huo na Coastal Union aliweza kuelezea ni jinsi gani alijisikia kuikabili timu yake hiyo ya zamani, huku akiweka sawa suala la golikipa Aishi Manula kutokurudi katika kipindi cha pili.
Kwa kweli ni jambo gumu na zito kidogo. Hawa ni vijana wangu na mimi nimewashiriki sana kuwatengeneza jinsi walivyo. Utawaona jinsi hata tulivyokuwa tunaongea, unaona kabisa kuna ile hali ambayo imepitiliza. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa niko kazini. Nimekuja na Simba, mimi ni mwajiriwa wa Simba na kazi yangu ni kufundisha Simba na Simba kufika malengo yake. Sasa haijalishi nacheza na nani. Ni kweli inanigusa kwa namna moja au nyingine, lakini ikishafika swala la kazi basi lazima uheshimu kazi. Hilo mosi. Lakini kubwa twende kwenye mpira wenyewe. Mechi ilikuwa ni ngumu, nishasema toka awali mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu na vijana ambao nawajua uwezo wao na spirit yao. Tumeona hata ile 45 minutes. Uliona jinsi kazi iliyokuwepo, lakini sasa tulivyokwenda kwenye vyumba vya kubadilisha tunajua tulichozungumza baada ya kuona, kwa sababu nawajua vizuri wale vijana wangu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba nashukuru vijana wachezaji wangu second half wameenda kuonyesha ule ukomavu wao. Na ukomavu na experience yao na vile ambavyo tumekubaliana kwenye mabadiliko yale ndio tumekwenda kupata matokeo katika mchezo wa leo. Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu na wenye ushindani sana.
Second half wapi hasa uligusa ambapo imeleta matokeo hayo kipindi cha pili? Kwani Chama hakuwa yule wa kipindi cha kwanza, Phiri hakuwa yule wa kipindi cha kwanza, Boko hakuwa yule wa kipindi cha kwanza, hata Mzamiru hakuwa yule tulimuona dakika 45 za kwanza.
Unajua, labda niseme kitu kimoja, katika mchezo wa mpira wote au mechi yoyote ile, kuna kitu kinaitwa game plan. Tulikwenda first half tujue tunachezaje na second half twende tukachezaje, na ndivyo tulivyofanya.
Kipindi cha pili Aishi Manula hatukumuona kurejea, tumejaribu kufuatilia pale kwenye picha zetu, hatukuona shida yoyote, lakini hakurudi, akaja Beno. Kipi hasa kilisababisha kufanya mabadiliko yale?
Aishi hatukumsubstitute kwa sababu ameumia. Aishi toka amekuja ana malaria na leo usiku alikuwa na tatizo la tumbo. Hata kumcheza 45 minutes anasema yeye ndo alisema mimi naomba nicheze nitakapozidiwa. Ndio kama unakumbuka kuna kipindi kwenye dakika 30 hivi nilimuita, tukawa tunazungumza naye hapa. Nikamwambia zilizobaki dakika 15 au 12. Sasa basi nitamaliza. Kwa second half tukamsubstitute. Lakini tatizo ni kwamba ana tatizo la kuumwa. Alikuwa na malaria na tumbo pia lilikuwa linamsumbua.
Meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally pia ametanabaisha zoezi zima la uchukuaji fomu ambao lilianza rasmi tarehe 5 kuwa bado linaendelea, huku akielezea na mipango ya timu mara baada ya kumaliza raundi ya kwanza.
Ya zoezi rasmi la uchukuaji fomu kuelekea uchaguzi mkuu wa klabu ya Simba rasmi limeanza hii leo tarehe 5 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo tutoe wito kwa wale wote wenye mapenzi ya dhati na klabu yao, wale wote wenye sifa ya kuiongoza klabu ya Simba, tunawakaribisha kwenye kuchukua fomu, na tayari tumeshatoa maelekezo wapi fomu zinapatikana. Ni katika ofisi za klabu ya Simba zilizopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Na wale wote ambao kila mmoja ambaye anahisi ana mchango wake anahitaji kwenda kutoa ndani ya klabu ya Simba, basi wakati ni huu. Simba ni ya kila mwana Simba, Simba ni ya kila mwanachama. Yeyote ambaye anajiona anahitaji kufanya jambo jema ndani ya klabu ya Simba, basi huu ndo muda sahihi. Usisubiri uchaguzi upite uanze kutoa mawazo, uanze kutoa maoni. Wakati ndo huu, maoni yako uje uyatoe ukiwa ndani ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba ama ukiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa mimi nitoe rai tu kwa wale wote ambao wanahitaji nafasi mbalimbali ndani ya klabu ya Simba, wakati ndo huu. Filimbi ama kipenga cha uchaguzi ndani ya klabu ya Simba kimeshatangazwa, na sisi kama sekretarieti ni kuhakikisha kwamba tunaisaidia kamati ya uchaguzi ya klabu ya Simba kuendesha uchaguzi kwa huru na haki. Ya round ya kwanza ya mechi 15 ligi kuu ya NBC umekamilika, na katika michezo 15 Simba tumeshinda michezo 11, tumefungwa mchezo mmoja, tumetoka sare michezo minne. Si rekodi mbaya sana, lakini sio rekodi nzuri ya kujivunia kwa sababu tumepoteza michezo minne. Ni kama tumepata ama tumefanikiwa kwa asilimia 90 na asilimia 10 tumefeli. Kwa hiyo umekuwa ni mzunguko wenye utamu na uchungu ndani yake, kwa sababu iko michezo minne ambayo tumetoka sare na Kwa ubora wetu tuliumia kwa hiyo sare ambazo tumezipata, lakini yote kwa yote namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeufunga rasmi mzunguko wa kwanza, tumeumaliza rasmi raundi ya kwanza. Tumesalia sasa na raundi nyingine ama mechi nyingine 15. Yako mengi ambayo tumejifunza kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza, na tunayachukua kwenda kuwafanyia kazi kwenye raundi ya pili. Tunaamini kabisa makosa ambayo tumeyafanya kwenye raundi hizi, kwenye raundi hii ya kwanza hatutajirudia kwenye raundi ya pili, kwa sababu raundi ya pili ni raundi ya kwenda kumalizia msimu, ni raundi ya lala salama, ni raundi ya no mistakes, ni raundi ambayo ukifanya makosa unashuka daraja, ukifanya makosa unakosa ubingwa. Kwa hiyo kama Simba, raundi ya pili tunaichukulia kwa umakini mkubwa kuhakikisha kwamba tunafanya kila kitu kwa usahihi. Draw nne ambazo tumezipata msimu huu wa kwanza tusizipate katika raundi ya pili. Kipigo ambacho tumekipata katika raundi hii ya kwanza, raundi ya pili tusipoteze hata mchezo mmoja. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunaingia raundi ya pili kwa kishindo. Tunakwenda kuanza dirisha, tunakwenda kuanza raundi ya pili tukiwa tunaingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Dirisha dogo la usajili ni mahususi kwa ajili ya kuziba matundu ambayo technical bench wameyaona. Kwa hiyo hivi sasa nasubiri ripoti ya Mwalimu Juma Mgunda na wasaidizi wake watuambie wanadhani wapi tunahitaji kuboresha zaidi, wapi tuongeze nguvu, na tunahitaji kufanya usajili kweli, usajili wa nguvu, kwa sababu huko mbele ukiachilia mbali ya kwamba tunaelekea kwenye raundi ya mwisho ya ligi, lakini vile vile tunakwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa lazima uwe na timu kweli. Ile ni ligi ya mabingwa Afrika, unacheza na timu kweli, unacheza na watu kweli. Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kweli cha kwenda kushindana. Kwa hiyo tunakwenda kufanya maboresho kidogo, kuangalia wapi tuongeze, lakini kama haitoshi, iko nafasi ambayo iko wazi kabisa iliachwa na Dejan Djordjevic. Kwa hiyo hiyo pasina na mashaka ndani yake tunakwenda kuongeza mtu hapo, na sehemu nyingine mwalimu atatuambia wapi tuongeze nguvu kwa ajili ya kwenda kushindana zaidi. Nani ataondoka itategemea vile vile na ripoti ya mwalimu. Kama mwalimu atasema huyu mchezaji hata kibaki hapa hawezi kutumika, basi jukumu letu kama uongozi ni kuhakikisha yule mchezaji tunamtafutia sehemu nyingine aende akacheze, kwa sababu kukaa na mtu ambaye una uhakika hautamtumia kwanza ni kumdhulumu yeye mwenyewe, kwa sababu anakuwa hapati nafasi ya kuonesha uwezo wake, lakini vile vile ni kuidhulumu klabu nyingine ambayo pengine akienda huko atawasaidia. Kwa hiyo benchi la ufundi likisema fulani aende sehemu nyingine, jukumu letu kama uongozi ni kutekeleza matakwa ya technical bench. Ya ushindani ni mgumu na hii ndo aina ya ligi ambayo sisi tunaipenda. Msimu uliopita muda kama huu Azam na wenzie 12, 13 walikuwa wanapigania kushuka daraja, lakini msimu huu muda kama huu Azam anapigania ubingwa. Kwa hiyo ni aina ya ligi ambayo sisi kama Simba tuna enjoy kucheza. Tunapenda kuona ligi fulani ngumu hivi, leo umekwenda umetoka sare, leo umekwenda umefungwa, sio kama msimu uliopita timu 14 zilikuwa zinapigania kushuka daraja. Hiyo ni ligi ya waliofeli, lakini this time around namuona Azam na yeye anapigania ubingwa, japo najua tu muda si mrefu atarudi katika maisha yake ya kawaida, kwa sababu maji na mafuta huwa yakai pamoja muda mrefu. Tutabaki wale ambao huwa tunapigania ubingwa siku zote, na huko hakuna shaka kwa kila ambacho tumekiandaa msimu huu tunaamini kabisa wana Simba watakwenda kufurahi na ubingwa wao. Tumeumisa of course. Hivi sasa focus yetu ni mechi zetu tatu za kanda ya Ziwa. Tuna michezo mitatu katika ukanda wa Ziwa. Tuna mchezo na Geita Gold, CCM Kirumba. Tuna mchezo na Kagera Sugar Kaitaba, lakini vile vile na mchezo na KMC. KMC mchezo wao wa nyumbani wameupeleka Mwanza. Kwa hiyo tuna mechi tatu ngumu ndani ya kanda ya Ziwa. Hizi ni mechi ambazo zinakwenda kuamua ama kuonesha mustakabali wapi Simba tunaelekea msimu huu. Kwa hii ni operation kanda ya Ziwa, na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunavuna alama 9. Of course ni mechi ngumu. Geita Gold msimu uliopita pale pale Kirumba tulitoka sare. KMC msimu huu Tumetoka naye sare nyumbani kwetu Benjamin Mkapa, lakini Kagera Sugar mechi msimu uliopita nyumbani kwao Kaketaba haitufunga goli moja. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ambazo msimu uliopita na msimu huu zimetupa majonzi kiasi fulani. Itakuwa ni mechi ngumu sana zote tatu, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwafurahisha watu wa kanda ya Ziwa, tunakwenda kuchukua alama 9 kanda ya Ziwa. Na tumekuwa na bahati mbaya zaidi pale CCM Kirumba, hatujapata matokeo mechi zetu mbili za mwisho, kwa maana dhidi ya Geita Gold na ile ya nusu finali ya Azam Sports. Tunakwenda kuwafuta machungu watu wa CCM Kirumba, watu wa Mwanza na maeneo ya jirani.
Hii hapa penalty iliyosababishwa na Lameck Lawi na ikawekwa kambani na Moses Phiri General.
Pointi 9 hizi ambazo tunakwenda kuzipigania, tunaamini ya kwamba tunakwenda kuchukua pamoja na ugumu wote ambao timu hizo wanazo.
Sasa akiendelea na magoli ya kufunga katika NBC Premier League na mshambuliaji wa Young Africans
Na kwa mantiki hiyo basi nichukue nafasi hii kuwaambia tu watu wa kanda ya Ziwa, Mwanza, Musoma, Simiyu, Bariadi, Bukoba, Geita, Shinyanga, Tabora, mnyama anakuja huku.
Fiston Kalala Mayele.
Tuna shughuli na Geita Gold tarehe 17, natakiwa kumnyoa. Na shughuli na Kagera Sugar natakiwa kumnyoa. Na mwisho kabisa na kwenda kumpitisha wembe KMC, tunaondoka na alama 9. Dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba tunarejea pale kileleni na insha Allah ubingwa safari hii unatuhusu.
Nao mashabiki mara baada ya ligi kuu ya NBC kumaliza mizunguko 15 wametoa maoni yao, huku wakiomba timu ifanye usajili kuelekea mechi zinazokuja, maana sasa wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Ligi wastani ni ngumu. Ligi ni ngumu, ligi ni mzuri, timu zimeandaliwa na timu zimefanya vizuri, watu wameperform, watu wamepata matokeo. Mimi kama ni shabiki wa Simba, unajua sasa hivi kwanza tunashukuru wadhamini wetu wa ligi wameziwezesha timu. Unajua sasa hivi kila timu ipo vizuri. Sasa kama timu ipo vizuri sasa hivi kila timu ipo vizuri, basi kila mechi tunazocheza sasa hivi si Simba si Yanga ni fainali. Naona bwana. Kwa hiyo ninachotaka mimi, ninachojua mimi palipoteleza uongozi upo, watakaa watajadili, palipokosea basi raundi ya pili tutaparekebisha. Kwa vile ligi imesimama ligi imesimama, najua kila klabu au mimi klabu yangu ina uongozi, kuna kocha, kuna watendaji, kuna washauri. Mimi nadhani wao sasa watapokaa ndio watapojadili sasa, watapokaa watajua aachwe nani, achukuliwe nani, akavalenti nani, afanye nani, mradi klabu isimame tupate matokeo.
Ligi ni ngumu kama timu unavyoziona, timu zimejiandaa vizuri sana, na kila mechi tunaocheza sisi kwetu tunakuwa kama ni dabi vile. Ligi ni mzuri sana kabisa, kwa sababu timu nyingi zimejiandaa na sisi hatujategemea kama itavyokuwa kama hivi, lakini raundi ya pili inavyokuja tutajua tutafanya nini, lakini ligi bado haijaisha. Ligi ni ngumu, lakini bado haijaisha.
Tunafukuzana ni kama mbio vile. Sisi pale tuna tatizo la wamaliziaji tu. Nadhani kuanzia namba 4 namba 5 kikosi tunacho kizuri, ila kwenye namba 9 kidogo ndo hicho kinatusumbua, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dirisha dogo tutaongeza washambuliaji wengine.
Ligi ya msimu huu ni nzuri na tunamshukuru Mungu kwa pointi 34 tulizomaliza nazo, lakini pia ukijaribu kuangalia ligi imekuwa na ubora kwa sababu kila timu inaonyesha ushindani tofauti na misimu iliyopita ya miaka ya nyuma, ligi yetu inakuwa. Lakini hata huyu mwalimu wetu ambaye tunaye ambaye ni mzawa amefanya vizuri. Sasa kwa kitu ambacho kiongezeke, labda aongezewe wataalamu ambao kwenye benchi la ufundi kama watu wa utimamu, watu wanaoweza wakaleta mabadiliko mengine, wale ambao hawana uwezo sana wa kitaalamu, kwa sababu sasa Simba inatoka kwenye viwango vile vya kawaida, sasa iko kwenye viwango vya kimataifa, kufikiria hasa klabu bingwa, si ubingwa tu wa ndani, klabu bingwa Afrika. Tunakwenda kwenye hatua kubwa ambayo inakutanisha timu zenye uwezo mkubwa.
Hata wenye mpira kuweka swala la usajili ni kuangalia namna ya mapungufu yalikuwepo katika timu. Na imani kwamba Simba tuna management nzuri, tuna technical bench nzuri, na imani kwamba kuna marekebisho makubwa yatafanyika. Tumepitia katika mitandao kusoma, japokuwa si habari ambazo mimi nimezithibitisha moja kwa moja, lakini kwamba nimeona kwamba kuna maamuzi magumu Simba yanahitajika kufanyika. Lakini binafsi sitaki kuyazungumzia sana, nafikiri kwamba kuna muda utafika Kila mmoja ameona namna ambavyo Simba ilivyo performance yake ilivyokuwa.
Tumalize na mkoani Katavi ambako mashabiki wa Simba mkoani Katavi wamesema imani yao kubwa ni kutoa ubingwa wa NBC msimu huu, huku wakiomba uongozi wa Simba kusajili wachezaji ambao watakisaidia kikosi chao kuutwaa ubingwa huo.
Kwa msimu huu kwa kweli Simba imetufurahisha, lakini sio kivile. Kwa hatua waliofikia ni nzuri, ila tunahitaji msimu unaofuata, msimu ujao, raundi ya pili, wasajili wachezaji wenye quality nzuri, wenye hadhi ya Simba, ambao kila siku wakiingia uwanjani tu tunaangalia matokeo. Sasa hivi tuna matokeo tunayapata, lakini tu ni mpira ambao hauturidhishi kama ulivyokuwa mwaka jana. Tunahitaji wachezaji kama Manzoki pale, akifika pale atakuwa anacheka na nyavu kila siku. Tunahitaji wenye quality wa Manzoki, tumsajili Mudathir Yahya pale, akiingia pale akasaidiana na Chama, na hisi Simba itakuwa nzuri. Yaani tutakuwa tunatamba kila siku, hakuna mtu mwingine atakuwa anatutambia.
Wametulizisha, lakini sio sana. Mimi ningelipenda kwa mfumo waliokuwa nao waubadilishe.
Mfano, tumekuwa tukipata matokeo mengi hasa Chama anapokuwa ameanza au anapokuwa katika kikosi. Chama anapomiss timu kabisa haichezi. Light kama tungepata watu kama watatu kama Chama ambaye ana uwezo wa kuichezesha timu na kujua tunatakiwa Simba hii ipate matokeo kwa wakati gani, tungefika mbali sana. Mpaka muda huu tungekuwa tunaongoza ligi. Ila kwa sababu tunakosa wachezaji kama Chama, tunapata wakati mgumu sana.
Mimi ningewashauri viongozi wa Simba, cha kwanza wawe wavumilivu, wasiwe na hasira kwa makocha, kwa sababu kocha anapokuja Simba hachukui muda mara huyo katimuka. Alafu pia wanaposajili wasajili kweli, wasiwe wanatuambia kwamba tunamleta fulani alafu mwisho wa siku namuona mtu ametumikia upande mwingine. Sasa wafanye kweli dirisha, nafikiri karibuni wanafungua siku za karibuni tu hapa. Tunaomba watuletee wachezaji tunaowahitaji, hususan namba 9.
Mimi nimeridhika kutokana na hali ya mpira. Unajua mchezo wa mpira ukiwa na hasira huwezi kushabikia. Sio kwamba kwa sababu Simba kashafungwa au kapoteza au kadraw kwamba tayari ndio uanze kuichukia Simba kwamba Simba imefanya vibaya. Simba ni timu nzuri. Sema tu ni marekebisho tu madogo madogo yanatakiwa kufanyika. Kiukweli akina Boko ni wachezaji wazuri. Wale hatuwezi tukawalaumu, ni wachezaji ambao wametumika muda mrefu, wamefanya mambo makubwa kwenye Simba. Sasa hizi Simba tunatakiwa tupate striker namba 9. Nadhani Simba wakituletea namba 9, wakatuletea namba kiungo mkabaji namba 6, wakatusajilia na wachezaji baadhi tu. Maana ukiangalia kuna Shabalala akichoka pale mbadala wake inakuwa ni shida.
Kwa General Moses Phiri anampunza Phiri! Wanaishuhudia salute mashabiki wa Simba katika uwanja wa Mkwakwani.
Hii ndiyo Simba, chama la kimataifa. Asante kwa kuitazama Simba TV. Mpaka wakati mwingine.